Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumeingiliwa na mwezi wa mfungo mosi. Wasia ambao kwamba ningeupenda kutoa ni tudumu kama kwenye ibada kama vile tulivyodumu katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mola wa Ramadhani ndiye Mola wa mfungo mosi na mfungo pili na mfungo tatu. Tusiwe ni watu ambao kwamba tufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani, ukimalizika mwezi wa Ramadhani na sisi tumemalizika, hatuko tena msikitini. La, itakuwa ni uovu mkubwa ambao kwamba tunaufanya, kwa kuwa bwana mmoja alimuuliza Bishrul Hafi kwamba kuna watu Ramadhani walikuwa wakifanya ijtihadi, wakifanya bidii kumwabudu Allah jalla jalaluhu, lakini baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani na wao wameacha ibada. Bishrul Hafi akasema, bi'sa alqawm qaumun la ya'rifuna haqqa Allahi illa fi Ramadhan, hao ni watu wabovu, watu waovu, watu ambao kwamba wasiojua haki ya Mwenyezi Mungu isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Ni maana yahitajika uendelee kufanya ibada baada ya Ramadhani, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa amali zake ni akidumu, kama alivyosema Sayyidatuna Aisha, kana amaluhu dimatan, amali zake zote akifanya akidumu dawamu, kwani Mwenyezi Mungu mwenyewe amemwambia wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kwamba muabudu Mola wako mpaka ujiliwe na kifo. Ndio maana akawa yuadumu katika ibada. Sasa ikiwa kipenzi chako yuadumu kwenye ibada, na wewe yahitajika ufanye nini? Na yeye mwenyewe ashatuambia ahabbul amali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali inayopenda kwa Allah ni ile mtu atadumu nayo hata kama ni kichache. Kwa hivyo twahusieni tuwe na dawamu katika ibada baada ya kwamba Ramadhani imemalizika, tusiwe ni watu ambao kwamba tumeacha ibada baada ya mwezi wa Ramadhani. Sallallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum.